Mnafiki ni msaliti. Wengi sana wanaishi maisha ya tabu, wanaishi kilio sahihi, sababu tu waliishi na wanafiki wakasalitiwa. Samson, yani iko naona hivi namna ambavyo wanamnyoa nywele zake, iko anaona namna ambavyo wanachoma macho ya Samson, yuko pale alafu anafurahi,
Hauzuniki, halii.
Ni mnafiki, sababu miaka yote alikuwa anakaa na wewe, kumbe alikuwa anajua tu kwamba mwisho pale akumalize. Mnafiki mwisho wake ni kukuua. Yesu wamekaa hivyo wanakunywa chai kama tuko hapa.
Ndio.
Yule ambaye alimwamini sana Yuda Iskarioti akamwambia, wewe ndio utakuwa unatunza pesa. Yaani mambo ya pesa, budget ni ya kwako.
Wewe husika naye.
Yuda akaona haitoshi kwamba mwende mumchukue. Hapana, akasema mimi mwenyewe nitawaonyesha huyu hapa,
Yule nitabusu ndo yeye
yule. Unaona, inakuonyesha kwamba unaweza ukaishi na mnafiki miaka, unaweza ukamwamini sana, lakini mnafiki atabakia mnafiki. Ndio maana mimi nazoea kusema mtu ambaye amewahi kukusaliti usimpe chansi ya pili. Kaa mbali naye.
Pastor, mbone Biblia inatuambia tusamee waliotukosea ili kwamba nasi tupate Mungu apate kutusamee dhambi zetu.
Tunawasamehe. Hata Yesu pale msalabani alisema, Baba uwasamehe, hawajui wanalolitenda. Lakini kaa naye mbali.
Le français dit celui qui a trahi trahira. Ça veut dire quelqu'un qui a eu mulango ya kukubomoa, kuna siku atapata madirisha na milango atakuangamiza.
Ndio hiyo. Ndio maana amewahi kukusaliti mara moja, msamehe, lakini distance naye, usimpe tena nafasi karibu yako. Sababu ingine inawezekana alikuumiza hapa, lakini nyingine atakukata shingo.
Kweli.
Wengi maisha imepotea sababu hawakujua kujitenga na wasaliti.
Wakafikiri wamebadilika, kumbe amebaki hivyo hivyo. Ni wewe kujua namna gani ya kuishi na aina hii ya watu, ili kwamba usije ukapoteza maisha yako kirahisi rahisi tu, japokuwa Mungu angali na kuhitaji hapa chini ya jua.
Sana.